Tutaanza upya hapa namna hii. Muziki bomba. Kipindi namba 1 asubuhi hapa Kenya ni Gidi na Ghost asubuhi. Radio Jambo.
Haya, kwa hivyo Elizabeth, tunakupigia simu sasa hivi
Please enter your complete PIN number.
ili utuambie nini ilitokea na tuone vile tunakusaidia, kwa sababu anasema walikosana January 2020. Hii ni kitambo sana, tuko 2022, January 2020, hiyo ni kama almost 2 years. Elizabeth, shika simu yetu tafadhali. Producer, kwani Elizabeth ameenda wapi tena?
The number is not answering. Please enter the number you wish.
Ikiwa hapatikani itabidi turuke kwa nyingine. Kwa hivyo acha nijaribu mara nyingine tena. Ikiwa hatapatikana, tunaingia kwa patanisho nyingine tofauti.
Please enter your complete PIN number.
Jua masaa inasonga, hatuwezi ngoja. Kwa hivyo ikiwa hapatikani ama ameamua amebadilisha msimamo, itabidi tuingie kwa patanisho lingine. Huyu atatuchelewesha, huyu anatuchelewesha. Haya, patanisho ambayo ningependa tuweze kushughulikia ya pili. Huyu anasema, jambo Gidi, mimi naitwa Edwin Maina kutoka Kandara, Murang'a County, na ningependa kupatanisha na mke wangu anaitwa Catherine Muthoni ambaye ana miaka 20. Tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka moja na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu on June 2020 baada ya mambo ya mpango wa kando. Yaani hata ni mpango wa kando. Na ni vijana wadogo 22 years. Tayari umeanza kuanza mpango wa kando na umeoa. Haya, wacha nimpigie atueleze. Sijui kama yeye ndiye alikuwa na hiyo shida ya mpango wa kando ama ni bibi yake. Kwa hivyo huyu amesema ni nani? Edwin Maina. Tupigie Maina
Please enter your complete PIN number.
ili tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo Maina, tafadhali shika simu yetu kutoka hapa Radio Jambo. Masaa yanasonga, kwa hivyo ningependa tuende teketeke, tusije tukafika saa 3 kabla tupatanishe wawili.
Hello.
Edwin, habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Hebu niambie, eti ulikosana mkako lini?
Oh, was June.
June.
Yeah.
Okay. Sasa nani alikuwa na hii shida? Wewe ndio ulikuwa na wanawake wengi?
Hapana mimi
Kwa ufupi tu, kwa sababu hatuna time, niambie tu, jibu tu maswali yangu. Nani alikuwa na mpango wa kando?
ni mimi.
Ni wewe.
Yeah.
Na akakupata.
Akaambiwa na then hakunipata lakini alikuwa anasikia huko nje tu.
Unatembea ama nataka usimame mahali ndugu yangu Maina, usitembee tafadhali eh?
Okay.
Okay, kwa hivyo aliambiwa na mtu na ilikuwa ni kweli.
Eh, ilikuwa ni kaa ukweli.
Hakuna ni kweli ama kaa ukweli. Tofauti iko wapi? Kwa hivyo ilikuwa ni kweli ulikuwa na mpango wa kando.
Yeah.
Kwa hivyo vile alitoka akaelekea wapi?
Anatoa kazi huko Thika, alikuwa anakuja twice in a month. Yeah.
Kwa sasa yuko wapi?
Ako huko Thika bado. Yeah.
Kwa hivyo bado mko pamoja.
Mimi niko pande ya Kandara, yeye ako huko. Nampigia simu ananiambia niende kwa huyo mke wangu.
Wanakuambia urudi kwa huyo mwanamke ambaye ulikuwa naye.
Yeah.
Okay, na naona mko na mtoto naye.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unataka kuomba msamaha kupitia patanisho.
Yeah.
Uone kama mtaweza kurudiana.
Yeah.
Na umechunguza kama tayari ako na mtu mwingine ama labda amepata mtu mwingine?
Hana mtu mwingine.
Umejuaje?
Na najua tu kuna mtu anakaa na yeye huko na ananiambia.
Mm.
Yeah.
Huyo ndio umemweka kama DCI anakuangalia angalia.
Unajua hata mahali yako haiwezi fanya aoleke kwa ameandikwa mahali.
Mm. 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 Okay, na huyu mwanamke ambaye ulikuwa naye mliachana?
Eh, kabisa.
Mm. Na nini ilikuwa nakupeleka kwa huyu mwanamke na tayari uko na mke na umeoa na uko na mtoto?
Unajua tumekuwa tu wana nini, mimi siwezi jua ni nini ikaingia kwa roho yangu, kwa akili yangu, ikanionyesha huyo sio mzuri.
Unataka kulaumu shetani. Mm?
Ni kama
Ni kama shetani ndiye alikuingia.
eh,
Hey. Wewe unaleta mchezo na uko wewe mdogo sana, miaka 22. Umeoa, umepata mwanamke, umepata mtoto na tayari unasema ati shetani anakupeleka kwa wanawake wengine. Unaona vile ulikosea ndugu yangu Bwana Maina?
eh,
Eh? Unaona vile ulikosea? Una regret?
eh,
Ama unadhani ni mchezo? Una regret kweli ama unadhani ni mchezo tu?
mi nishaamua sasa nikae na yeye.
Umeamua sasa urudi kwa Muthoni.
Eh,
Haya, hebu shikilia hapo nimtafute tuone kama mtapatana, sawa?
haya.
Haya, usikate simu tafadhali, baada ya dakika kama moja hivi tunamtafuta.